Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Yeah, live kama kawaida. Mambo Mseto Radio Citizen, mzazi Willy MT, niko full, siko MT. DJ Flash is on the decks on my left kama kawaida. Alafu leo tuko na mgeni kwenye show, ni mtoto wa kike fulani ambaye nitakushow sio muda mrefu. Kwa hivyo ganda nami mtu wangu, madini unayosikiliza ni miziki ya hip hop. Kila siku ya Jumanne huwa tunaangazia miziki ambayo ina vina vilivyoshiba. Wanasema kwamba mziki wa hip hop yani mara nyingi unafaa kuangazia maadili, unafaa kuburudisha, kuhamasisha, kufahamisha, kuelimisha. Unajua hizo ndio nguzo muhimu sana za mziki wa hip hop. Lakini kule kwa jamii wanasemaje kwenye mitaa? Tutakuwa tunaingia kwenye mseto mitaani kuweza kuangazia swala la maadili katika mziki wa hip hop. So mgeni wangu ni nani siku ya leo?
FemiOne.
FemiOne. So who is FemiOne? Waambie.
FemiOne is a female rapper.
Aha.
Yeah, an artist.
Aha. Msanii wa kike ambaye anafanya rap. Basi siuoneshe kwamba una uwezo wa kupiga mistari bila msaada wa rula, ama nikupe rula upige?
Hapana.
Haya, twende.
Tangu ligi so wanashindwa nilipo on top of the table kama shore wa Lidos, kama imetake long midhili ya limo. Hii ni marathon sprint tuwachie jelimo, ninge work in seconds, mimi si ino, ninge come in sec, michezo za wino on top of the table wasekao gino. Femi special one coach wangu Mourinho, so high juu ya table utadhani mvinyo, effortless wakicheza na finyo. Lionel Messi now you know if you didn't know, nimeiva wao green kama jina ya Silo, bet wameweka picha kwao chini ya pilo, na nikirusha punchline sema kilo kani ni somi ni skyline wow wing road.
Ya, na mzazi pia nina mistari. Aha. Ya, hivi ndo nadondoka mzazi kama kawa kama dawa kama kawa kama dawa. DJ Flash pia anakuja kutema mistari baadaye, lakini ngoja kwanza, hiyo itakuwa inakuja baadaye. Yao, hiyo ni remix to the remix. Sijui kama ndo to the remix tena, ile isipokuwa ni kwamba ni kazi ambayo ilifanywa mara ya kwanza, yani Kaka Sungura aliifanya, alafu akaamua kuirudia, yani akaamua kuifanyia remix. Na katika marudio ya hiyo ngoma alishirikisha wanaume kwanza kadhaa, lakini iliyonigusa mimi kati ya zile zilizonigusa ni hii hapa remix ambayo ni mademo watupu ambao wanachana. Na hao mademo wote ambao wanachana yani wako fresh, sema tu yani kwenye fani labda watu watakuwa wanajiuliza wako wapi. Usijiulize mmoja wao yuko wapi, niko naye ubavuni upande wangu wa kushoto na amekaa mtoto wa kike fulani, hajakaa amesimama. Anaitwa FemiOne na amestand pia. Yeah, ni mtoto wa kike ambaye anafanya vizuri sana kwenye rap game na umesikia verse yake katika ngoma ambayo imepita ya Ligi So. Unaweza tupatie mistari kama miwili mitatu hivi ambayo umeitema pale? Hata kama ni miwili tu. Hata kama ni miwili mitatu hivi, eh?
Niko ligi so wako ligi sosa. FemiOne Shiko I came I saw I conquered. Hawafi MCs wanita hawana kosa, wengi smoky MCs nami Femi ndio hot dog. Nimekuwa big league since niwe mdogo, wao wapo tu nyuma ya fladi ligi ndogo.
Umemsoma sasa eh? Ndio huyo hapa. So ulipatana vipi by the way na kaka Sungura Rabbit kuweza kufanya hii remix yani ilikuwa vipi?
Nilikuwa na rap nikiwa shule, so kaka alikuwa ananiona. Sasa nilikuwa shule high school, so nikifunga I used to go kwa shows ananiona, so alikuwa ananijua, alikuwa anajua na rap.
Ukiwa shule wapi?
Sasa vile aliamua kufanya remix akani contact, nikaenda nikarecord na tukafanya.
Aha. Okay. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa the first project ambayo umeingiza sauti? Was it the first?
Haikuwa the first project, lakini hiyo ndio ilinitoa, ni kama ile project ilinitoa.
Aha, ili kuweka pale kwenye ramani ya muziki ndio watu wakajua kwamba kuna FemiOne.
Ndio.
So why FemiOne by the way? Kwa nini unajiita FemiOne?
FemiOne imetoka kwa feminine. Pale mwisho kuna ile 9. Nikatoa ile 9 nikaweka 1.
Ah, kwa nini ulitoa hiyo 9 sasa? Feminine. Ukatoa hiyo 9 ukaweka 1, FemiOne. Okay? So what?
9 ni mbali sana. Niliona sisi wote tukijiita ma feminine, wacha nijiite 1.
Aha. Kwa hivyo wewe ni FemiOne.
Yes.
Uniqueness is everything mazee. Unapo stand out unakuwa outstanding, na unapokuwa outstanding unakuwa una stand out. That's what she is yani.
Kweli.
Ndio maana anaitwa FemiOne. So jina halisi halisi kwa faida ya serikali. Unajua serikali inakusikia by the way. Kando kama hujalipa tax na vitu kama hivyo waweze jua tunamfuata nani.
Wanjiku Kimani.
Wanjiku Kimani. So FemiOne ni msanii ambaye anafanya rap kama unavyojua yani. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza hapa, huyu yani dada ana rap vizuri sana. Sio kawaida kuona mtoto wa kike ana rap kwa sababu tumezoea kusikia mabinti wanaimba na kuimbiwa. Wewe ukaamua kufanya rap.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu niko na hicho kipaji. Ningekuwa na kipaji ya kuimba ningeimba.
Aha. Lakini kipaji chako ni kurap.
Ndio.
Okay, so watu wanazungumza sana kuhusiana na muziki wa hip hop. Unajua tokea ulipokuwa shule, ulipokuwa unasoma, ulikuwa unauelewa hip hop yani ni nini? Hip hop ni chombo cha kufanya nini?
Ni chombo cha kuelimisha.
Aha.
Unaelimisha jamii.
Unaelimisha jamii.
Ndio.
Unahisi kwamba uko na madini ya kutosha kuelimisha jamii?
Niko nayo.
Ana mgodi mzima wa kuelimisha jamii katika muziki wa hip hop. So stand by, tukizungumza kuhusiana na maadili, kuna wasanii ambao wanafanya hip hop lakini inakwenda kinyume na maadili. Ni kweli? As in wanafanya hip hop lakini labda inapotosha. Is it true? Does it happen? Maadili hayazingatiwi katika hip hop. Sio kwa kila mmoja, but katika baadhi ya wasanii ama baadhi ya wanaofanya hip hop.
Sijui, siko sure.
Hauko sure. Anyway, lakini leo tuko na dada fulani ambaye amesema hataki kuwa feminine, yani FemiOne. Okay, anyway, FemiOne is live on the show kama kawaida, pamoja na DJ Flash kwenye mitambo upande ule mwingine, unajua tena eh. Tutakuwa tunarudi tukiingia kwenye mitaa tena na issue nzima ni kuhusiana na hip hop na maadili ambayo tutakuwa tunaizungumzia baadaye baadaye. So FemiOne, umezungumza vitu viwili vitatu ambao ni muhimu sana kuhusiana na kitu ambacho watu wanafaa kujua. Umerekodi so far, tuseme umeingia studio umefanya projects kama ngapi hivi, na at the moment what are you working on?
Nimefanya projects mingi. Sahii tumerelease song na mwanadada anaitwa Nessa. Inaitwa Wasupa. And in 2 months nita release 4 videos. Moja ni solo project, ingine nimemshirikisha King Kaka.
Aha. Kwa hivyo umefanya kazi ambayo umeita Wasupa na masuala, naona umeegemea sana kwenye Wasupa, feminine, sijui nini nini nini.
Ndio.
Wewe ni mwanaharakati wa kupigania haki za wanawake, ndio lengo lako kwenye hip hop ama ni nini?
Labda.
Tuwekee wazi tujue.
Naweza sema ni coincidence.
Ni coincidence.
Ni coincidence.
Aha.
Lakini pia nataka kuempower wanawake, yani wajiamini.
Yeah. Aha. Unafikiri tatizo kubwa ambalo linawasibu wanawake kwako binafsi, tatizo kubwa ambalo linawasibu wanawake kiujumla, kuanzia nyumbani ulipotoka mpaka wewe mwenyewe na mpaka hapa katika jamii yetu ya siku hizi, tatizo kubwa la wanawake ni gani?
Ni self esteem, hawajiamini yani.
Low self esteem.
Wakue wajue their worth. Unajua mtu akijua worth yake, yani hakuna kitu mtu anaweza mwambia.
Aha. Wewe tatizo ambalo ulipitia kama binti ni gani?
Siwezi sema nimepitia mambo mengi, lakini kabla nikianza mziki ilikuwa so hard kwa sababu sikuwa na watu wa kunionyesha njia nini, lakini nili get kuwa signed kwa Kaka Empire.
Of course yapo. Naam.
So sahii nafanya vitu wanani
Wanakunyanyua.
ndio.
Haya, habari ndio hiyo mtu wangu. Mambo Mseto kama kawaida. Leo tuko naye mtoto wa kike fulani anaitwa FemiOne.
Check your thermometer.
Jina lake FemiOne lilitokana na feminine.
Kama rap denominator.
Inatamkwa feminine, lakini wewe imeandikwa feminine. So akaondoa hiyo 9 ikabaki
Using zile za
One.
akaweka 1. So yeye ni FemiOne.
sita.
Yeah, one of the hottest rappers kutoka hapa nchini Kenya ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kilichomleta leo ni kwamba ana kazi yake mpya, naomba uchukue nafasi kuizungumzia na kuitambulisha.
Tumefanya na Nessa, inaitwa Wasupa.
Aha.
Ndio.
So ingoma inazungumzia nini pale ndani?
Inazungumzia wanadada
Aha.
wajiamini.
Aha.
Ndio.
Wadada wajiamini.
Ndio.
Alright, DJ Flash natumai uko tayari kabisa na hicho kitu tukidondoshe, alafu kabla sijampatia nafasi sister aweze kutamba na hit kama hii hapa ambayo inajulikana kama Wasupa Round 3.
Yeah. Hawatuwezi. Hapa tuko best believer tushikiki. Hawatuwezi. Sini wale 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 wa super. Hawatuwezi. Hapa tuko best believer tushikiki. Hawatuwezi. Hawatuwezi. Sini wale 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 wa super. Cheki wa super. Nani msupa? Wale wa super. Sisi wa super. Cheki wa super. Nani msupa? Wale wa super. Sisi wa super.
Femi One. Mi ndio Snow White, au wengine madoa, habari kwa fupi. Maboy wa shabak. Wana lipo na rupi, mi nalipo na pound. I'm the Life of the party, hata wa get crush kudeal na mimi watahitaji kesha, chapa za kukopesha na nguo za all weather, maadvesa na watu wa kuwatia mapresha na fly to gold mking'ang'ania fedha.
Yeah. Ngoma yenyewe na mdundo wa kucheza wa super, kiukweli ni kazi super. Ni kutoka kwa FemiOne ambaye niko naye hapa hivi akiwa ameshirikiana na Nessa. Mimi na swali nataka nikuulize, hivi kwa nini katika hii ngoma nzuri, kwa nini uliamua kupiga kitu fulani hivi wa kucheza? Wa kucheza yani tofauti na labda watu wangefikiria ile boom boom twa tudum twa za hip hop. Kwa hiyo uliamua kuchukua mdundo wa kucheza?
Nilitaka kufanya kitu tofauti yenye watu hata expect, wamezoea dum dum tu.
Aha.
Sasa nikaamua nifanye kitu tofauti.
Kiukweli mazee, na ni kazi nzuri sana. Nessa hapo ndani amekaa vizuri. Ulimpata vipi Nessa?
Nessa tulikuwa tunajuana, nilimpata through Team Mistari.
Okay.
Ndio.
Ndio kazi katimia. Alright, so kitu gani ambacho kinafuata kutoka kwako? Unaweza ukasemaje?
Watu wanaweza ni follow Instagram Femi_1, wa like page yangu Shiko FemiOne, watapata links za vitu.
Okay. Unaweza kuchukua nafasi kusema na mtoto wa kike ambaye anakusikiliza. Unaweza mwambiaje?
Afuate ndoto zake.
Follow your dreams. Hata kama si mtoto wa kike pia, hata mtoto wa kiume pia mimi nawaambia, na repeat whatever she said, yani follow your dreams. Fuata ndoto yako itatimia. Mzazi William T, na achukue nafasi kuweza kusema asante kwa kuja.
Asante sana.
Shukran sana kwa kuweza kuwakilisha Mambo Mseto siku ya leo, Hip Hop Tuesday.